Afisa wa polisi aliyeonekana akimburura mwanamke kwa pikipiki huko Olenguruone, kaunti ya Nakuru, hii leo amefikishwa mahakamani huku maafisa wengine watatu waliotiwa mbaroni wakiandikisha taarifa kwenye afisi za DCI kaunti ya Nakuru. Mwathiriwa Mercy Cherono anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Mama huyo alidaiwa kuwa mmoja wa washukiwa wanne waliotekeleza wizi Nakuru Juni 6. Bridget Ngana na taarifa kamili.
Kufuatia shutuma kali kutoka kwa umma kuhusiana na kisa cha kumburuza Mercy Cherono kwa pikipiki eneo la Olenguruone, kaunti ya Nakuru, mshirikishi wa Bonde la Ufa George Natembeya alifika katika wadi hii kujionea mwenyewe hali ya mwanamke huyo.
Tibia fibula closed.
Kinaya ni kwamba Cherono amelazwa hapa kama mgonjwa, lakini vilevile ni mahabusu wa polisi. Ndio maana maafisa wa polisi wanapiga doria hapa kumlinda Cherono ambaye ni mmoja wa washukiwa wanne wanaodaiwa kutekeleza wizi eneo la Amazon walipofumaniwa na wananchi kabla ya polisi mhusika kumnasa na kumburura kwa pikipiki.
Ule wizi ambao ulifanyika tarehe 6 ni kwamba maafisa wetu wa usalama ndio waliibiwa. Mali yao iliibwa, wengine hata hawakukuweko, na yule mama alipigwa kwa sababu alipatikana kwa ile nyumba na watu wakapiga mayowe. So ilikuwa ni kama ile kile inaitwa kwamba inaitwa mob justice. Akaja akapigwa.
Afisa aliyemtendea Mercy kitendo hicho amefikishwa mahakamani hii leo, huku mjumbe mkuu wa serikali hapa akikana madai kuwa kuna njama ya kuficha kilichotokea.
No, serikali haiko katika biashara ya kuficha mambo. In fact huyu msichana ni serikali imemtoa Olenguruone kumleta Nakuru. Kama tukumficha tungemtoa hapa tumpeleke wapi? Labda Baragoi. Na mngemtafuta mngeweza kumpata. Kama ni kuficha tunaficha. Hatuna nia yote ya kuficha. Sisi kazi yetu ni kutafuta mambo kweli na kutafuta mahali haki iko.
Cherono amefanyiwa upasuaji wa kurekebisha kasoro kwenye mguu wake wa kulia ambao ulivunjika na anaendelea kutibiwa majeraha aliyopata.
We are managing a 21 years old lady who has a fracture of the lower limb, one of the legs. The patient is not under any life-threatening condition, so we are expecting full recovery to the patient within a few weeks.
Aidha, uchunguzi wa tukio hili unaendelea huku kisa hicho kikiibua ghadhabu ya umma kwenye mitandao ya kijamii, wakati huu ambapo visa vya maafisa wa polisi kuwadhulumu washukiwa vimeongezeka. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.